Kuna moja ya watu ambao nawaamini sana wapo pale Simba. Nilimuuliza mbona simuone Elie Mpanzu Kibisawala? Akaniambia kwamba Kibisawala ameondoka klabuni na kubwa zaidi ni masuala ya maslahi.
Ndio. Anasema
Kibisawala ameondoka kambini na kubwa zaidi hawajakubaliana kwenye maslahi. Ingawaje pia tuliona ametambulishwa na amesaini mkataba miaka 2.
Unajua hizi timu zetu mimi kasi tunazungumza, kuna sinema nyingi sana, alafu kuna makundi makubwa ya watu ambao wamekaa nyuma kwa ajili ya kutetea vitu vya hovyo. Unaona? Yaani kuna watu, yani kila ambacho kinafanyika siko bahati mbaya. Yaani wanaweza wakasema nyekundu ni ya kijani.
Yes.
Alafu wewe ukasema hapana ni nyekundu, alafu likaandaliwa kundi kubwa la watu la kuonyesha kwamba wewe ndio uko sawa, ile kweli ni kijani. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinatia mashaka, lakini pia wachezaji wao kwao ni biashara.
Yes.
Kwa hiyo leo utashangaa kuona mchezaji ambaye ametambulishwa juzi tu akiwa anaongeza mkataba wa miaka 2, alafu naambiwa leo tena anadai. Sasa unaweza kujua anadai ni hela mpya au anadai hela ya zamani. Unaelewa sijui?
Yes.
Lakini pia hawa wachezaji wa Kikongo na wengine wenzetu wako very strict, ni watu ambao wanakuja hapa sio kwao. Wanakuja kutafuta maisha. Na watu wengi tunawachukulia kama mashabiki, yaani nataka waishi kama mashabiki wa hizi timu au wanachama, sio kweli. Kwa sababu wao wanaangalia maslahi. Kwa hiyo wakati mwingine anaona kwamba akiona apati kile ambacho anakihitaji stake yake, basi anaamua kufanya cha kufanya. Kwa hiyo nafikiri hii issue ya kwamba ameondoka kwa sababu anaumwa, mimi ni binafsi sijaiafiki, kwa sababu tunafahamu kwamba mara nyingi taarifa za ugonjwa wa wachezaji zinatolewa before kwa bwana fulani ana majeruhi haya haya, anaelezewa, lakini imetoka katika mazingira ambayo sijui kama ni anadai, lakini naamini kwamba kuna mazingira ambayo hayako sahihi, hayako sawa baina yake yeye na waajiri wake, ndio maana pengine mambo kukaa pembeni ili kuweza kushinikiza kile ambacho anakihitaji aweze kukipata, kwa mtazamo wangu.
kabisa, Yes. Steven Mapunda.
Naam.
Mpanzu ana mapenzi na Yanga.
Chambua.
Chambua.
Unajua, mi nilikuwa mtu wa kwanza kuweza kuongea hivi vitu na tukatunga hadi wimbo tukawa tunauimba.
Yes.
Na kuna siku nakumbuka ilikuwa mwezi wa pili, tarehe za mwanzoni kabisa, Mwalimu Dominic Salamba aliwahi kusema kwamba kitakachotokea kwa Mpanzu ni kwamba tajiri atatumia nguvu kubwa mno kuweza kumbakisha hata isiyokuwa na uhalisia.
Yes.
Hiyo risiti niliitunza. Niliwahi kusema hivyo kwamba Mpanzu, kinachoendelea kati ya Mpanzu na Simba ni kitu ambacho hakina mwisho mzuri. Lakini kwa sasa hivi kipindi hicho sasa Libasegwai hayupo, kipindi hicho Lwemba hayupo, umeelewa vizuri?
Anicet Oura.
Anicet Oura wote hawapo.
Yes.
Kinachotokea kwa sasa hivi starman wa timu ni Mpanzu pamoja na Morris Abraham.
Yes.
Kwa hiyo nguvu kubwa itakayotumika kwa Morris Abraham kuweza kubaki na Mpanzu inawezekana isiwe inafanana na uhalisia. Kwa hiyo atafanya hivyo kama alivyokuwa amefanya, akatolea mifano kama alivyokuwa amefanya kwa Kibu Denis. Umeelewa vizuri?
Yes.
Watafanya hivyo kama alivyofanya kwa Mpanzu alivyoondoka akarudi tena, sijui ameenda anatoka nje, sijui atarudi kumrudisha tena, kwa hiyo watafanya tena hivyo. Kwa hiyo wanasema lisemwalo lipo kama alipo Kilichokuja kutokea ni nini?
linakuja.
Kwamba ikaja kutangazwa kwamba Mpanzu na Simba kila kitu kiko tayari.
Tayari.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Lakini sasa elewa neno itatumika nguvu kubwa. Kwa hiyo inaweza katumia nguvu kubwa hata kama uhalisia unakataa. Umeelewa vizuri hapo eh?
Yes.
Yaani sasa kama nyumba ina ufa, alafu wewe ukachukua ule ufa ukaenda ukapaka rangi kwenye ule ufa, ile ufa usionekane. Ile rangi haiondoi ufa. Ufa utaendelea kubaki pale pale. Kama kutakuwa na disaster itatokea, dhoruba, inawezekana ukuta ukaanguka. Kwa hiyo kilichofanyika pale kwa sasa hivi ni kwamba tu ni kusubiri tu wakati na muda uweze kuamua. Ni kwamba nguvu kubwa sana imetumika kuweza kumbakisha Elie Mpanzu isiyokuwa na uhalisia, na ameweza kuahidiwa pesa ambayo hakustahili kuweza kuipata ndani ya Simba ili mradi aweze kufanya kubaki.
Yes.
Na wanakuja kurealize kwamba mbona tukiangalia kwa kiwango chake, kwa umri wake na hii pesa, mbona unaweza tukapata wachezaji wengine. Unaelewa vizuri hapo?
Yes.
Wakati huo tayari mmeshakubaliana. Na Mpanzu anasema jamani, mimi nilikopo na malengo yangu, na kama mmeweza kuingiza hivi basi lazima mnitimizie hivi ili nibaki kwenye malengo yangu. Na hizi ndo siasa za hizi timu mbili.
Yes.
Kwa mimi nimekoti hapo na nimenukuu hapo, nimechambua.
Chief, uliona nini mpaka ukabaki kwenye msimamo wako wa hiki ambacho ametupa Steven Mapunda?
Anafikiri kubwa ni kuweza Kuperspect kutokana na mazingira ambayo tuko nao. Ujue mpira wetu sisi tunaofahamu vizuri sana jinsi ulivyo. Yaani kuna wakati watu wanaweza kufanya vitu kwa sababu fulani fulani. Ni kama ambavyo niona jambo la Damaro, nilikwambia kabisa kwamba jambo kuna jambo kitu inakwenda kupita, lakini hakuna issue. Na mimi binafsi naona kama Simba kuna mgogoro, mimi binafsi wana mgogoro ndani kwa ndani ambao unaendelea. Na mgogoro huu unachagizwa zaidi, nikifikiria mimi naona kama kuna kushindana baina ya Jayrutty kwa maana huyu mzabuni wa jezi pamoja na tajiri.
Sahihi.
Kama ukitaka kujua, tajiri alikuwa amesita kwa muda kidogo kujitoa kwenye timu. Tulikuwa tumsikii. Lakini ghafla vup amekuja ameibuka na akaja na Mpanzu. Unaweza kuona kuna nini kinakwenda kutokea, lakini siku za karibuni ni kama kuna upande mwingine umekuwa ukimpa sana mileage mdhabuni wa jezi. Tumeona picha za viwanja vikizungumzwa na nini na mambo mengine mengi yalianza kwenye magari. Kwa hiyo kwamba kumbe even if hata kama haupo there is no problem in the club. Kwa bado tunaweza tukapata mtu ambaye anaweza kuja kutusaidia na tayari anaanza kusaidia. Kwa hiyo wakati mwingine nafikiria inawezekana kuna kundi la watu ambalo wanataka waaminishe watu kwamba hii timu inaweza ikaenda bila Mo. Na mambo yakawa mazuri.
Mazuri.
Na Mo akufikiria pengine ile jambo linaweza kaja kutokea. Akijua kwamba hawa watu tutafika hatua pengine watakwama, kwa hiyo niendelee kuhususa ili waje walibembeleze, wakija kulibembeleza natoa masharti. Siku zote anayeombwa msamaha ndio ambaye anatoa masharti. Yaani ukienda kuomba msamaha au kujibembeleza, maana wewe unakubali yote utakaloambiwa na yule unaomba msamaha. Kwa hiyo nilikuwa naona kuna picha hapo inakuja. Sasa ameona kwamba watu wako strong, watu hawarudi, watu wanasajili, timu inaanza kugain momentum, akaona ngoja niangalie shida nini, Mpanzu vuta. Sasa unamvutaje? Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ametumia pesa ambayo hata kwa siku nilioji inawezekana pesa ambayo imetumika kumsajili Mpanzu ikawa beyond na baadaye ikaenda ku create chaos. Kwa sababu juu hatusajili tu, ujue timu ziko hivi.
Ndio.
Leo hii ukitangaza kwamba ninamsajili Mpanzu kwa bilioni 1 kwa mfano kwa miaka miwili. Maana yake unakuwa umeset standards za kwamba mkataba kwa mwaka mchezaji ambaye akiwa nje ya nchi sio chini ya milioni 500. Ukisema leo hii nitampa mshahara pengine milioni 50. Maana yake hata yule ambaye alikuwa anapokea milioni 3 anasema haiwezekani. Kwa nini nipandishie? Kwa hiyo ukikosea kwenye cost ya mchezaji mmoja inakwenda kuathiri timu nzima. Si kwamba Yanga walishindwa kumbakiza Aziz Ki kipindi kile au Mayele, lakini waliangalia ile demand anayoitaka. Tajiri anaweza kuwa tayari kuweza kulipa unachokihitaji, lakini kitakwenda kuathiri. Yaani milioni 30 inayokuongezewa kwa mwezi itakwenda kuathiri mtiririko mzima wa malipo na kujikuta kwamba inatakiwa nilipe mishahara kwa mwezi bilioni 1 badala ya shilingi milioni 500.
Kabisa.
Si unaelewa? Kwa hiyo lazima uwe ni good enough kwenye kufanya hizo calculation. Kwa hiyo naona kwamba kuna kitu ambacho kuna kitu kinaendelea. Kuna pande mbili. Kuna upande wanataka kuaminishe kwamba bila Mo Simba haiwezi kwenda. Na kuna upande wanaamini kwamba hizo zama zishapita, bado timu inaweza ikaendelea kwenda na bado mafanikio kupatikana, bado tukasajili.
kusonga,
Kwa hiyo hiko ndio ambacho kinapeleka uone, na ikifika hatua watakaposhindwa kubaliana, kwa sababu sisi ni Wabantu, tutarudi kule kule kwenye kuhujumiana tena.
Okay.
Kwa sababu okay, hapa kumbe tunaenda hivi, basi ngoja na kwenda napigisha shoti, ndio mpira wetu. Kwa hiyo mimi na sioni mwelekeo mzuri unless otherwise wakubali tu pande zote mbili kwamba yale mapendekezo ambayo yametolewa na serikali kupitia BMT baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, basi wayafanyie kazi na ifike hatua atakayekaa akae kwa sababu anadeserve kukaa na kwa sababu misingi ya sheria inamsupport na wanachama wakubali. Lakini kinyume na hapo itakuwa ni downfalls, unapanda unashuka, up down, kitu ambacho wakati mwingine hakina afya kwenye mpira wetu, ukizingatia kwamba tunatamani kuweza kuona hizi timu zinasogea, lakini zinasogea sio kwa kupiga propaganda. Nataka zisogee kimaendeleo ya kweli. Yaani mimi sitaki tu zisogee. Ndio maana utasema huyu anatuponda sana, anasema we want things to become much more clear so that everybody can get benefit from what happened in the grounds. Hizi ni timu ambazo zipo na watu wanawekeza, zina faida nyingi. Faida sio tu mpaka upate pesa. Leo Simba imeshinda magoli 2-0. Kuna mtu alikuwa na stress, amejisikia vizuri, ametabasamu, amecheka, amefurahi, anakwenda analala.
Hata njia yake hawezi kuisikia. Kwa hiyo usifikirie tu kwamba kupewa pesa ndio faida. Hata mafanikio ya timu, lakini je, ni mafanikio ambayo yanapita katika misingi iliyo thabiti ya mpira wa miguu au ni mafanikio ya kuigiza kwamba hiki hiki kitu ambacho hapana. Kwa hiyo let's focus kwenye kubuild real.
Yes. Vipi kwa sisi ambao tunaamini competition kama hizi zinakuwa na faida? Vipi kwa wao? Kwa sababu kama wao watajenga uwanja, huo watakuja kumjibu kaleta basi, kaleta hivi. Kwa Simba ilivyokaa ina faida kwa upande huo ama haina faida kwa upande huo?
Vita yoyote unayoiona inatokea. Leo hii nilikuwa naongea na mtu mmoja. Akawa ananiambia wana yaani Marekani bwana wanatukosea sana dunia. Nikamwambia hapana. Wanachokifanya ni kwa maslahi yao. Kwa hiyo imefika wakati kila watu waangalie maslahi yao. Kwa hiyo ukiona upande wa mzabuni unapambana, maanake kuna hot cake, kuna golden cake iko ndani ambayo anaiona. Ndio anaipambania. Ukimuona mwekezaji au rais wa heshima anarudi, maana kuna kitu anachokipata. Ndio nikamwambia kwamba kwa nini ni Simba na Yanga tu, kwa namna na Mungu hamna mwadui?
Okay.
Eh?
Zipo.
Hamna. Sasa kwa nini hizo nani? Kwa nini Yanga wang'anie uwanja tu ni eneo la Jangwani, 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 Jangwani? Hakuna Kigamboni, hakuna sehemu nyingine, hamna Kisemvule, hamna Vikindu.
Kupo.
Sasa hamna sehemu ya Chamazi.
Kupo.
Kwa hiyo kuna profit ambazo zipo katika hayo mambo. Kwa hiyo wanafanya kwa sababu wanaamini kwamba kuna mafanikio kwenye chakula, ndiko kwenye ugomvi, ndipo kwenye malumbano, ndiko kwenye fitina. Kwenye njaa watu wote wanakuwa na huzuni. Yeah.
Kwenye hilo, yule ambaye hatokuelewa basi hataki kujua ukweli, na mtu alazimishi kujua ukweli.